Somo la leo linasema upendo wa Yesu. Leo tutaenda kujifunza juu ya kisa cha Nuhu. Katika Mwanzo 5 fungu la 32 inasema Nuhu alikuwa mwenye miaka 105. Nuhu akawazaa Shemu na Hamu na Yafethi. Fungu la sita katika Mwanzo 6 fungu la kwanza inasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao. Tunaona kwamba wanadamu walizidi kuongezeka baada ya Mungu kuambia enendeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Katika twende mpaka katika fungu la 13 ambapo somo letu linaenda kujikita hapo. Inasema Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Hapa tunaona Mungu anamwambia Nuhu kwamba watu wamezidi kufanya maasi, na Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake vyote. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kwa sababu wamejaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje. Fanya na nyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake. Hapa tunaona kwamba Mungu anaonyesha kwamba Mungu anamwambia Nuhu ajenge safina na anamwonyesha masharti ya safina anayotakiwa kuitengeneza. Mungu akamwambia ifanye safina urefu wa mikono 300, mikono 300 na upana wake mikono 50. Katika Mwanzo 6 fungu la 15 tunaendelea na mikono 30 kwenda juu kwake. Katika fungu la 16 uifanyie safina mwangaza ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanyie dari tatu na ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi. Tunaona kwamba katika kipindi kile cha Nuhu, Mungu alivyoona kwamba maovu yanazidi duniani, akaona aangamize watu wale ambao watu na maji. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nao utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Hapa Mungu anamwambia kwamba utaijenga hiyo safina na akaonyesha kwamba utaingia na watu gani, akaonyesha kwamba utaingia na ndugu zako, mke wako na wanao. Na katika fungu la 19, fungu la 6 fungu la 19 tunaendelea na kusema, na katika kila kilicho hai chenye mwili wawili wawili kila mnyama utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke, katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili kwa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Fungu la 21, ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukusanye nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawa na vyote alivyoamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Hapa tunaona kwamba Mungu alichomwelekeza Nuhu alikifanya. Katika Mwanzo 7 fungu la kwanza anasema Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu. Tunaona kwamba Mungu alimuona Nuhu kwamba ana haki, na Nuhu alikuwa anatenda mema yeye na jamaa zake, na alikuwa akimsikiliza Mungu. Katika wanyama wote walio safi, wanyama ambao Mungu amewaruhusu, ambao alionyesha kwamba ni wasafi, ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi Wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Fungu la 4, kwa maana baada ya siku 7 nitanyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya vile Bwana alivyomwamuru. Katika fungu la 6, naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia. Wakati safina inaendelea ilipomalizika kujenga, Nuhu alikuwa akiwaita watu, twendeni jamani, ingieni katika safina. Wale watu wakamwona Nuhu kwamba amechanganyikiwa. Nuhu akawaambia kwa mara nyingi, akawahubiria kwa siku nyingi, lakini mioyo ya watu ilikuwa migumu. Ndipo Mungu akawaambia, ingia wewe. Ndipo Nuhu akaingia, yeye na wanaye na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege navyo vyote vitambaavyo juu ya nchi, wakaingia katika safina alimo Nuhu. Tunaona kwamba Mungu ana upendo. Aliwaokoa wale ambao walikuwa tayari kumsikiliza, na walioingia kwenye safina waliokoka, na ambao hawakuingia kwenye safina Mungu aliwaangamiza kwa ile gharika. Tunaona kwamba Mungu amewabembeleza sana mpaka Mungu mwenyewe amechoka na akaona bora hata aangamize. Tunaona kwamba hapa tunajifunza upendo wa Yesu, kwamba Yesu aliwasaidia wale ambao walikuwa tayari kuingia kwenye safina. Wale ambao hawakuwa tayari kuingia kwenye safina aliwaangamiza, kwa sababu alishawaambia kupitia mtumishi wake Nuhu. Amina.